The 5-day tour. And another story is with Kimotho.
Yes.
You can see they have written, halt MPs pay rise or we join Gen Z protest. That is what the Muslim preachers said yesterday. And tuliona following, they say following public outcry, Senator Methu, Sifuna, and Onyonka have distanced themselves from the salary increase.
Yeah. Yeah.
And there's walisema that if they are going to implement the salary increase, which is expected to translate to more than, that is 4.4 billion shillings, as elders of the Council of Imams, we are going to protest, to join the Gen Z. Now, wakasema that Kenyans are struggling with high cost of living.
Yeah.
That is what they said. No, that's true.
Nilikwambia ni mambo na timing.
Timing.
Because kwa nini mambo ya pay rise and something na hiyo mambo yote kwa nini inafanyika saa hii?
Wanaongeza pay rise ya nini, Mr. Kimotho? Pay rise ya nini? That is the question. Pay rise ya nini? Exactly.
Unajua now the issue is we have failed to have a mechanism ya kuweza kuregulate hii mambo yote. Because unajua hata kama tuko na the SRC ambayo ina manage now the salary of all the civil servant, because at the end of the day the SRC ikifanya their own recommendations, it is still going, bado itaenda tu pale kwa the National Assembly.
Yes.
Hao ndio wako na the final say. So hata wakiamend ama wafanye nini, hao ndio wako na the final say. But definitely ninajua tutakuwa na Kenyans ambao watakimbia pale kotini kuweza kuzuia hii, because it's very unfair for MPs kuanza kufanya mambo ya pay rise.
Pay rise, yeah.
Remember the other time pia walianza kufanyia mikutano outside their Bunge Tower, ambayo pia it is also a heavy budget.
It's costly, yes.
Sasa pia nao wanafika pale kujiongezea their own salary. Remember pia now the MCAs pia kuna wakati walikuwa na their conference kule Nairobi, na walisema pia nao wangetaka kuwe na pay rise. Hata wao walisema the same thing.
Wanataka pay rise, eh?
Hata wao walisema the same thing.
Watu wanataka pay rise na wako na allowances, Mr.
Yes, hata walisema the same thing.
Kimotho.
Na nakumbuka wako na sitting allowances na kila kitu.
Wako na kila kitu.
Lakini wakati madaktari wanasema wanataka mshahara, wanaambiwa hakuna.
Wanaambiwa tulie.
Wakienda kwa street wanarushiwa tear gas.
The funny thing tuliona, you remember the health sector walipunguziwa pesa?
It's very unfair because yes, because it is very unfair because ukumbuke huyu mtu mwenye anaongezewa mshahara ako na medical cover of 10 million, dental of something, sijui nini, ako hadi na kuna kwa hadi na entertainment allowance, kuna kuwa na so many other things, gari yake inakuwa fuel and everything, and yet yeah, hey, I'm affect.
Priorities. Dental for what? Oh my goodness, entertainment. Hata mafuta ikipanda bado itakuwa fuel. They're not feeling the pain.
Unaona? So it's just a matter of priorities, because kama ungekuwa nasema hii pesa tunataka kuwe na increment upande wa SHA, tungetaka tuone maybe hata juzi tuliona police officers pia wakicomplain kwa sababu ya their own medical cover. Kama wangekuwa wanafanya wana prioritize mambo kama hayo, tungekuwa at least tunasema ni sawa. But sana wakati when it comes to their own issues, because sasa hao wakisema wanataka kuongezewa mshahara, wataenda kudemonstrate mahali?
Yeah.
Hawata demonstrate, inamaanisha wataenda watapitisha tu. So it's very unfair, and especially wakati kama saizi tunangojea budget, hiyo timing yao, we are hoping itakuwa hiyo haitapitishwa because the other areas ambayo tunahitaji pesa.
Yeah, it is very unfortunate that they don't empathize the taxpayers.
Yes, it is very unfair.
They don't. Kenyan citizens out there, do you think your MP deserve a pay rise? Talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. And still on our social media platforms, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Tuambie huyo MP mwenye ulimchagua, do you think he deserves a pay rise? And the way the economy is tough, say Mr. Kimotho, things are expensive.
It's very expensive.
Yes.
And sometimes inakuwa, in fact hata ukisoma vitu zingine inakuwa very unfair, because hapo unaongea mambo ya pay rise. Hapa now the senators raise red.